Ya bana, tunafahamu kabisa TUNDAMAN ni moja kati ya wakongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, mtu ambaye ameanza muziki tangia miaka 2006 2007, lakini ni moja kati ya watu ambao waliweza kuitendea haki industry ya muziki wa Bongo Flava. Najua unazikumbuka ngoma kama Naila, najua unazikumbuka ngoma kama Tangu Nitoke Jela na ngoma kibao tu ambazo mtu mzima TUNDAMAN aliweza kushiriki na ziliweza kwenda viral kabisa na kufanya poa. Na in case you don't know, kipindi hicho alikuwa akipatikana katika crew ambayo inafahamika kama Tip Tap Connection, moja kati ya kundi bora kutokea Manzese ambalo lilifanya poa, huku likiwa linajumuisha wasanii kama Spark, najumuisha wasanii kama Madi, najumuisha wasanii kama Kasim Mganga, najumuisha wasanii kama Keisha, najumuisha wasanii kama Mbidog na wasanii tofauti tofauti ambao waliweza kupitia katika mikono ya Tip Top Connection ikiwa chini ya moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga, ambaye ni moja kati ya mameneja wa mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Namzungumzia mtu mzima Babu Tale, mbunge kutokea Morogoro, pia ndiye moja kati ya watu ambao alikuwa akiwasimamia kina TUNDAMAN kipindi wakiwa chini ya Tip Tap Connection, na aliweza kufanya makubwa kipindi akiwa nao na waliweza kufanya gudi kabisa. Moja kati ya mameneja wa zamani kabisa ambao wanaheshima ndani ya industry ya muziki wa Bongo Flava, huwezi ukaacha kumtaja Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale. Ni watu ambao wameletea heshima na kuheshimisha Bongo Flava mpaka huku ambako tumefika sasa. Why you got to know this time around, pengine tunatokamuona TUNDAMAN akiwa ni TUNDAMAN wa kizazi kipya. Tunafahamu siku za hivi karibuni amewahi kutoa kazi ya pamoja pamoja na wasanii wa kizazi kipya, wasanii chipukizi. Kuna kipindi alijikita kwenye kaswida, akajikita kwenye ngoma ambazo zinahusiana na klabu yake pendwa ya Simba Sports Club, lakini hivi karibuni tulimuona akiwa na Jeshi Tembo Siole Kaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pia walitengeneza mradi wa pamoja, lakini pia tumemuona kwenye miradi tofauti kama miwili mitatu hivi akiwa na msanii Konta all the way from Bongo Flava industry. Sasa kikubwa ambacho nataka nikufahamishe this time around, Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram tayari anaweza kuelezea ulimwengu kwamba tayari anayo mipango thabiti ya kufanya kazi na mtu mzima TUNDAMAN zamani akiwa ni memba wa kundi la Tip Tap Connection ambalo pia lilishawahi kumjumuisha msanii Rayvanny, Vanny Boy, Toila Kichina, Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi kabla ya yeye kutoka na kujiunga chini ya lebo ya Wasafi Classic Baby tukifahamu kama WCB ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mboga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo TUNDAMAN ni mmoja kati ya watu ambao wamekutana na watu wakubwa kwenye industry, lakini this time around anaenda kufanya kazi kwa ukaribu na mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kupitia katika kipande kifupi cha video kinaonyesha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya TUNDAMAN pamoja na Harmonize wakiwa nyumbani kwake. Tunapafahamu Konde Village inapatikana Mbezi jijini Dar es Salaam, lakini pia inaonekana ni watu ambao wako tayari katika mipango ya kutengeneza mradi wa pamoja kwa maana ya mkito wa pamoja. Tunafahamu Harmonize ni kati ya wasanii ambao wanamiliki home studio, wasanii kutokea Bongo ambao wanamiliki home studio zao. Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao ni miongoni mwao. Sasa tusubiri tuweze kuona ni project gani ambayo itaweza kutokea kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima TUNDAMAN, lakini watu wengi kupitia katika comment section wanamshawishi Harmonize aweze kumsaini mtu mzima TUNDAMAN chini ya record label ya Konde Music Worldwide, huku akienda kuziba nafasi ya wasanii ambao waliondoka au ambao walimeguka kutoka katika record label hiyo, akiwemo mtu mzima Kill, Chid, Angela, Country Boy. Ni watu ambao pia walishawahi kuonja maisha ya Konde Music Worldwide, lakini pia wakaweza kujiengua. Na tunafahamu mtu mzima TUNDAMAN ni mmoja kati ya watu ambao wana kipaji kizuri. Kwa hiyo haitakuwa jambo la kushangaza yeye akisainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo this time around inafanya kazi na wasanii wawili akiwemo Ibra pamoja na Harmonize mwenyewe. Kwa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini tunategemea makubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya industry moja ambayo ni potential sana, most especially kwa muziki wa hapa Afrika, kutokana na kwamba imekuwa ikitengeneza vipaji tofauti tofauti, ikiwafanya vijana waweze kujitengenezea ajira na ishi fulani kaa hizo.
Sasa kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea maoni yako ukiyadropisha kwenye comment section, utakuwa umetisha like nobody's business na sign out boom shaka.